Mshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratu Radi. Sura hii ni maarufu sana na sura hii watu wengi sana wamekuwa wakiisoma kwa sababu ina mambo makubwa na ina mambo mazuri sana ikiwa unajua namna ya kuitumia. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa mtu kakufanyia ubaya, ikiwa mtu kakufanyia hasadi, ikiwa mtu kakufanyia sihri, ikiwa mtu kakupa jini, ikiwa mtu anakuchukia mpaka anakufanyia ushirikina, basi nenda kaitumie Suratu Radi katika kumwangamiza maadui wako. Chukua udhu wako vizuri. Ukishachukua udhu wako vizuri, chukua ndoo ya maji. Sawa? Ukishachukua ile ndoo ya maji, yale maji yale yasomee Suratu Radi mara 7. Maji yale yasomee Suratu Radi mara 7. Ukisoma maji yale Suratu Radi mara 7, yale maji kogea wewe mwenyewe. Ukisoma mara 7 Suratu Radi, yale maji sasa kogea wewe msomaji, kogea mwili mzima yale maji. Ukisha kogea yale maji mwili mzima, sasa rudi sasa ndani. Ukisha rudi ndani, chukua ubani, kisha chukua na udi, changanya kwa pamoja, kisha tia nia zako kwenye chetezo vizuri, alafu ipige hii radi mara 3 tu. Mwambie Rabbi, kupitia sura hii na kuomba uwaangamize maadui wangu wote ambao wananifanyia ubaya. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 tu Mwenyezi Mungu ataangamiza maadui wako wote. Kwa hiyo utasoma radi mara 7 kwa kusomea maji, kisha maji yale utaogea wewe. Ukishamaliza kuogea maji yale, utarudi sasa, kama ni kesho, kesho kutwa, utachukua ubani na udi, utamix pamoja, kisha utatia nia zako kwenye chetezo, kisha utapiga radi mara 3, Suratu Radi mara 3, ili kuwaangamiza maadui wako. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 tu, kila mtu ambaye alikuwa akifanya hasadi, Mwenyezi Mungu atamwangamiza inshallah. Nenda kafanya hivyo, maadui wako wote uangamize. Hii utaisoma wakati wowote, haina muda maalum, ni wakati wowote. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi, maadui wako wote wataangamia. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.